Ligi Kuu Tanzania Bara. Ushindi wa leo una maana gani kwa Singida mliopata Simba?
Una maana kubwa sana kupelekea wachezaji kuendelea kupambana, kuonesha spirit yetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Mimi naamini juzi tumekosa kukosa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini tunaamini bado kuna makombe mawili, bado tuna kombe la NBC, lakini bado tuna kombe la CRDB Cup. Leo tumecheza NBC tumepata point 3. Jambo jema, ni jambo zuri kwa wachezaji wetu, nenda kutengeneza spirit ya kuendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tunakwenda kutimiza malengo ya Simba ambao mwaka huu dhamira na nia yetu kwa mabingwa wa NBC.
Leo mna furaha sana leo.
Lazima tuna furaha, tumefunga Singida kwa sababu najua mtoto wa Yanga. Yes, tumemfunga mtoto wa Yanga, lazima tuna furaha. Ili hakuna siri kwa sababu mlezi wa Singida ndio mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, mheshimiwa yule. Mimi naamini mnamjua. Kwa hiyo tutakapokwenda kuwafunga tunasema tumewafunga Singida na tumewafunga toto la Yanga. Lakini hatujaishia hapa. Zimebakia siku 3 tunakwenda kuwapiga tena kwa raha.
Tunakupiga tena.
Kwa raha.
Tunakupiga kwa raha.
Kwa raha tunaenda kuwapiga.
Kwa raha.
Kwa raha tunaenda kuwapiga.
Tunaenda kuwafunga Singida kwa raha.
Kwa raha tunaenda kuwafunga.
Maana kwamba mnaamini kwamba Singida atapigwa hapa na anapigwa na Manyara, maana mnakwenda finali shirikisho.
Yes, kwa sababu tuna wachezaji bora, tuna wachezaji quality, tuna technical bench bora, tuna management bora, tuna mashabiki ambao muda wote wanajitoa kuisupport timu yao. Kwa nini tusipate pointi dhidi ya Singida? Singida ni timu ambayo moja tunaheshimu katika timu za ligi ambazo zina upinzani mkubwa, lakini sisi ni wakubwa. Naamini nyinyi waandishi habari mtakuwa mashahidi. Juzi tumetoka kushindana na timu zaidi ya 56. Sisi tumekuwa wa pili. Maana yake tuna timu bora, tuna timu ambayo tuna wachezaji ambao wanapambana. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, tunakwenda Singida kuchukua point 3 nyingine na tunakwenda finali ya shirikisho la CRDB.
Bwana, inaonekana mnapiga watu siku hizi nyinyi bwana. Mmekuwa sio waungwana, mnapiga wenzenu bwana.
Tunazungumzia Simba kuchukua point 3 dhidi ya Singida. Tunazungumzia Simba kuchukua point 3 dhidi ya Toto wa Dar es Salaam Yanga Africa. This is Simba. Hii ndio Simba. Ndio timu pekee ya Afrika imefanya mabadiliko makubwa ya kikosi. Tumeingiza zaidi ya wachezaji 13. Tumeingiza technical bench jipya, lakini bado tunaendelea kupata matokeo. Nawashukuru sana wachezaji wa Simba, nawapongeza sana technical bench la Simba, wanapambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Wengine wametoa taarifa wenzenu bwana, nyinyi mmefanya fujo.
Wao wacha waseme, maneno ndo kazi yao. Fujo wanasema tumefanya sisi, hatuchezi wanasema wao, hamuogopi mnasema wao, gusa achia wanasema wao. Wao kama mimi tu Wazalamu wanapenda kuongea sana. Lakini waambie mpira unachezwa katika uwanja. Tutakutana. Na leo waandishi wa habari kale kamsemo kitarudiwa tena.
Msemo gani yako?
Mlikusikia hapa kati kimya, lakini kuanzia leo atarudia tena, hatuchezi. Wasicheze, wende wakacheze mdako, wende wakaruke kamba. Sisi watu wa football bado tunaendelea kucheza isike.
Wanasubiri finali ya FA huko.
Wanacheza?
Finali wana wewe.
Sio kitangaza wacheze.
Finali wanawataka.
Hii Simba Sports tunakwenda kuwapiga.
Mnapiga
Hatutamuogopa yoyote katika bara la Afrika. Nani atatuzuia kuchukua ubingwa? Nani atatuzuia isike? Nani ataweza kuzuia Simba isichukue ubingwa? Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa shirikisho bara nani, ubingwa wa CRDB Federation Cup. Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC.
Tarehe 15, tarehe 15 mchezo unafuata ligi kuu tarehe 15.
Kabla tujapeleka mawazo tarehe 15, tunazungumzia tarehe 31.
Sasa kama tuna finali.
Tarehe 31 waambieni Singida, hatumlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka.
Nani kamtupa paka?
Hatumlaumu paka aliyeleta azima, tunamlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka kuleta azima.
Kwa hiyo mnamlaumu nani? Mnamlaumu Yanga, si ndio?
Toto la Yanga tumelifunga Isike.
Lakini Singida mnamfunga kila siku, mnamfunga kila siku huyu.
Na tunaendelea kumfunga tarehe 31 kwao.
Alafu mkishafika finali mnakutana na kaka yake sasa.
Nimesema hakuna yoyote kutuzuia kutokuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup na kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Sisi tutaendelea kupambana.